Kwa waheshimiwa madiwani wa maeneo mbalimbali hapa nchini Tanzania yenye lengo la kuwakumbusha na kuwasaidia viongozi hao kwenye kupanga bajeti ya uongozi na bajeti yenye mlengo wa kijinsia katika ofisi hizi za TGNP hapa Dar es Salaam. Na anayefungua mafunzo haya leo ni mkurugenzi wa kituo hiki ama wa mtandao huu, Mheshimiwa au Mama Lilian Liundi, ambaye anazungumza machache sana kuhusiana na mafunzo haya na faida za mafunzo haya kwa madiwani takriban 40 ambao wanatoka katika kata mbalimbali hapa nchini Tanzania.
Kunoa uelewa wetu kuhusu michakato ya bajeti, tangu bajeti inatengenezwa mpaka bajeti inatoka, lakini na kufuatilia ile bajeti inatumikaje, inatumika sahihi ilivyopangwa. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba yote haya tunayafanya kwa kuangalia kwa jicho la jinsia, kwamba tunapotengeneza bajeti ambayo inaitwa bajeti yenye mrengo wa kijinsia, ni bajeti ya aina gani? Kwa nini tunataka bajeti yenye mrengo wa kijinsia? Bajeti yenye mrengo wa kijinsia ni ile bajeti ambayo inakuwa na uchambuzi wa kina wa kuangalia hali halisi ya wananchi, kuangalia makundi mbalimbali na mahitaji yao kabla hujapanga rasilimali yako ipi iende wapi na vipaumbele vyako. Unaelewa kabisa kwa watu wanaokuzunguka na mahitaji yao, ili unapopanga rasilimali, unapanga rasilimali kulingana na mahitaji ya yale makundi, kwamba ni kundi gani ambalo lina mahitaji zaidi na ya aina gani, ili uweze kuelekeza rasilimali huko. Hiyo tunasema ni bajeti ambayo ni ya haki, inazingatia haki na inazingatia usawa.
Baada ya ufunguzi wa mafunzo haya ambayo yanafanyika katika mtandao wa jinsia nchini Tanzania TGNP, madiwani mbalimbali wanazungumza ni jinsi gani wameweza kunufaika na mafunzo haya, lakini pia wanazungumza changamoto mbalimbali wanazokutana nazo wakati wa upangaji na uendeshaji wa bajeti katika maeneo yao ambayo yanatoka. Nimekuandalia wabunge kadhaa ambao watazungumza kuhusiana na jinsi gani wanaweza kunufaika na mafunzo haya, lakini watafanya pia watapata idea gani ama elimu gani kuhusu upangaji wa bajeti na uendeshaji wa bajeti katika kata ambazo wanatoka takriban nchi nzima.
Changamoto kubwa ni kwamba kwa jinsi ninavyoona, jamii ina mahitaji makubwa ya kifedha katika bajeti zake, na bajeti yake inapokuwa imeandaliwa kwa mahitaji yake yanakuwa ni makubwa ukilinganisha na marejesho tunaokuja kuletewa, kwa sababu tunapopanga bajeti kutoka katika grassroots, kutoka kwa wananchi wenyewe, tunapeleka katika halmashauri, halmashauri inaleta katika ngazi ya kitaifa, na inaporejeshwa kwamba hii ndio bajeti ambayo sasa inaenda kufanya kazi, unakuta kwa kiasi kikubwa sana ile bajeti imepungua, na hata ile iliyopungua ili iweze kuja kutekelezeka, bado hata hizo fedha haziji.
Sisi kwa kuwa swala hili lilikuwa bado wengine lipo gizani, basi tumekubali kujiunga na shirika hili la TGNP kwa ajili ya kupata mafunzo ili tuweze kupata uelewa zaidi wa kuweza kuiandaa bajeti hii na kuweza kufanya kazi kwa Watanzania.
Ni kazi ambayo inafanyika baada ya bajeti ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutangazwa, na ni jukumu la mashirika na watu mbalimbali kutoa elimu na kuwajengea uwezo viongozi wetu mbalimbali ambao wanakwenda kuitumia na kupanga bajeti katika maeneo yao ambayo yanakuja, ikiwa ni bajeti inaweza kusaidia katika maeneo mbalimbali kama elimu, afya na maeneo mengine mengi ambayo ni lazima viongozi kama hawa madiwani na watendaji wa serikali zetu waweze kuwa na uelewa mkubwa sana wa kutumia bajeti hiyo. Kutoka hapa Dar es Salaam TGNP, mimi ni Exaudi Mtei, Habari 24 TV.